Naomba tugeukie kitabu cha Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8. Naomba tuangalie mstari ule wa 29 na 30. Alafu nitakuulizia pia kama utaweza urudi nyuma kidogo kwenye Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza. Na leo hii ninaanza msururu wa mafundisho, nitachukua Jumapili tatu ikiwemo hii. Hii ni ya kwanza, Jumapili ya pili na Jumapili ya tatu. Nitakuwa naongea kuhusu kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Justification by faith alone. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwa hivyo Warumi mlango wa 8 tuko pale, mtume anasema mstari wa 29, maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanawe, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliowaita, na hao aliowaita ndio hao aliowafanya kuwa waadilifu. Na nilisema kile Kiswahili ni kibaya sana, inafaa kusema aliwahesabia haki. Na pia katika utukufu. Mambo muhimu sana sana. Lakini napenda urudi kwenye mlango wa 5 mstari wa kwanza tu pale. Warumi bado. Kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza. Sasa kwa vile tumefanywa kuwa, again Biblia yangu inatumia Kiswahili kibaya sana. Inatumia neno uadilifu. Neno uadilifu ni baya. Right? Kwa sababu tumeshahesabiwa haki kwa imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani pekee. Manake mtume katika mfumo wa wokovu tunaopata kwa Kristo Yesu anasema inaanza kwenye mawazo ya Mungu. Na kwenye mawazo ya Mungu swala lile linaanza wakati ambapo Mungu mwenyewe kwa neema na rehema zake amewajua watu tangia asili. Tulipambana sana kwa kusema ya kwamba kule kuwajua wale watu kuna maana ya kwamba Mungu alikuwa na uhusiano na wale watu. Aliwapenda, aliweka neema yake juu yao, alifanya uso wake ung'ae juu ya watu hao. If you could zoom that thing out just a little bit, because I'm monitoring it from here. Really. Amewafanya wawe na uhusiano pamoja naye. Baada ya kwamba amewafanya wawe na uhusiano pamoja naye, tunaambiwa ya kwamba anawachagua tangia asili. Alipowachagua, tunaambiwa jambo lingine ambalo Mungu anafanya ni kwamba anawaita watu wao. Na tuchukua Jumapili tatu kuongea kuhusu mwito. Mwito jumla, mwito tekelezi, alafu alama za mwito tekelezi. Lakini tunaambiwa hawa ambao Mungu amewaita, hawa ambao Mungu amewaita, sasa anawahesabia haki. Na tuko kwenye mjadala huo wa kuhesabiwa haki katika majuma matatu Haya yanayofuatia hii ya leo. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Naomba, that's perfect actually, that's perfect, thank you. Naomba niseme mambo machache tu kuhusu swala hili na fundisho hili la kuhesabiwa haki. Maanake ni muhimu sana tukaweze kukabiliana na umuhimu wa fundisho hili katika mfumo wa imani ya Kikristo. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Katika dunia ya leo tuko na mirengo miwili ya kile ambacho kwa jumla kinaitwa Ukristo. Mirengo miwili. Mrengo wa kwanza ni ule mrengo unaoitwa Ukatoliki wa Kirumi. Ukatoliki wa Kirumi, ule ndio mrengo wa kwanza wa kile tunaita Ukristo. Ukatoliki wa Kirumi, Roman Catholic Church. Lakini mrengo wa pili ni ile ambayo kwa jumla na lugha ya King'eng'e, lugha ya Kiingereza tunaita Protestantism. Kiswahili tunaweza sema wale waliogeuka ama wale waliobishana, wale walioasi ukipenda. Kwa hivyo dini zingine zote mbali na kanisa Katoliki la Kirumi zinaitwa Uprotestanti. Tunaelewana? Kwa hivyo kanisa la GMA ni Protestant, Anglican Protestant, abapende wote wale Protestant. Kama we si Mkatoliki wa Kirumi, wewe ni Protestant. Mgawanyiko huu ulifanyika miaka inapata 504 iliyopita. Takribani miaka 500 iliyopita palikuwa na zinduko, mihemko ya mageuzi. Pale kanisa lilikuwa moja tu. Kanisa moja tu Katoliki. Haikuwa Katoliki la Kirumi, ilikuwa kanisa Katoliki. Maana jina Katoliki lina maana ya dunia mzima. Catholic ni neno ambalo lina maana dunia mzima. Sasa ukitaka kusema kuhusu Roman Catholic lazima uongeze neno Roman. Okay? Kanisa la Kikatoliki la Kirumi. Kwanza kabisa kulikuwa na kanisa moja la Kikatoliki, yani kanisa la dunia nzima, Ukristo wa kawaida. Lakini kwa sababu ya mapotofu na maongo na kukarabati na kuharibu, kutia maji, kuzorotesha imani ya Kikristo iliyokuwa kwenye ile kanisa Katoliki, watu fulani miaka 500 iliyopita wakasema hatuwezi kubaki ndani ya kanisa ambalo linaharibu maandiko. Hatuwezi kubaki ndani ya kanisa ambalo linasema wokovu unakuja kupitia kwa mikate na kupitia kwa kinywaji cha divai. Hatuwezi baki huko ndani. Hatuwezi baki kwenye kanisa ambalo Papa Mtakatifu, yani Pope, amechukua nafasi ya Kristo, yeye sasa ndiye Mungu juu ya watu. Hatuwezi baki hapo. Hatuwezi baki pale ambapo maandiko hayahubiriwi, kinachohubiriwa ni tamaduni za kanisa na maneno ya Papa Mtakatifu. Hatuwezi kubaki pale, walisema wale watu. Ndio sababu zao za kubishana. Walipojikata kutoka kanisa Katoliki, tukaitwa Waprotestanti. Sasa jielewe wewe ni Mprotestanti. Mprotestanti ni mtu anayebishana na uongo wa Kikatoliki. Sasa kwa nini nimetoa hadithi hiyo? Nimetoa hadithi hiyo kwa kusema ya kwamba miongoni mwa maswala makubwa zaidi yaliyochangia ule mgawanyiko, yaliyofanya sisi wa Protestanti tuondoke kwenye kanisa Katoliki la Kirumi, ilikuwa ni mambo mawili. Mambo mawili. Elimu nayokupa sasa ni elimu ambayo napatia wanafunzi wangu kwenye chuo cha Biblia. Kulikuwa na mambo mawili muhimu sana yaliyopelekea mgawanyiko ule. Jambo la kwanza lilikuwa ni mamlaka yanayoongoza maisha ya Mkristo ni mamlaka gani? Narudia, mamlaka yanayoongoza maisha ya Mkristo ni mamlaka gani? Kanisa la Kikatoliki la Kirumi lilisema mamlaka yanayoongoza Maisha Mkristo ni mamlaka ya maneno yanayotamkwa na Papa Mtakatifu. Hivi kwamba Papa akisema dhambi zako zimesamehewa, basi unasamehewa. Papa akisema dhambi zako hazijasamehewa, basi dhambi zako hazijasamehewa. Kuna wakati mwingine karne ya 15 walichukua Mkristo mzuri sana Mwingereza, jina lake lilikuwa linaitwa John Wycliffe, na walipochukua yule Mwingereza wakamweka kwenye kuni ya moto wakamchoma, na baada ya kumchoma yule Mwingereza, Papa Mtakatifu akatamka kwa kiburi akisema, wewe John Wycliffe, tunaweka moyo wako jehanamu ya milele. Sasa Papa Mtakatifu binadamu anasema na uwezo wa kuweka nafsi ya mtu katika jehanamu ya milele. Ushaona tabia hii katika kanisa la Kikatoliki la Kirumi, pale ambapo mtu anatenda dhambi alafu anakwenda kwenye kile kitubio, alafu kwenye kile kitubio anasema, Baba, nimetenda dhambi, nimefanya A B C D, alafu hapa anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Ana mamlaka gani yule bwana ya kusamehe dhambi ya mtu? Mamlaka haya yanatokana na fundisho la imani Katoliki ya kwamba mamlaka yanayoongoza maisha ya watu sio Biblia, ni anayosema papa, anayosema padre, anayosema mtu wa kawaida kama mimi. Katika misingi hii imara tulianza na msingi wa neno la Mungu. Tukasema mamlaka ya Mkristo ni neno la Mungu pekee. Kama haijaandikwa sifuati, kama sijaiona kwa Biblia sitatii. Hata ikasemwa na Pastor Eli, ikasemwa na David Owuor, ikasemwa na Pope Francis, ikasemwa na James Maina Ng'ang'a, ikasemwa na Sina Bishop wa Nairobi, kama haiko kwenye Biblia sitaifuata. Manake mamlaka ya Mkristo ni nini? Biblia takatifu, sio nabii, sio pasta kama mimi. Hapana. Yesu alisema mara tatu, imeandikwa. Mara ya pili akajaribiwa, akasema imeandikwa. Mara ya tatu akasema imeandikwa. No, Katoliki wanasema si lazima iandikwe. Papa Mtakatifu akitamka akiwa Vatican kule, basi inatosha. Twasema yale ni mapotofu, yale ni mapingamizi. Ilikuwa swala la kwanza, mamlaka juu ya maisha ya Mkristo ni gani? Na kuna watu hapa leo bado tunang'ang'ana na masuala hayo ya kimsingi. Mwingine anasema oh, mamlaka inaweza kuwa naamini pasta. Ushasikia vile Owuor akija town wanafanyana, wanapangusa mpaka barabara na maji ya Omo, manake nabii atapita. Mamlaka yako kwenye mtu. Kuna bwana mmoja South Africa nilimuona akiingia kanisani kwake, watu wanawake kama hawa mama yetu Elizabeth wanaanguka chini kwa tumbo, Na mimi pasta natembea juu ya migongo yao. Nikiingia kanisani carpet haitoshi. Imeandikwa kwenye Biblia? Haijaandikwa. Lakini nani amesema? Pasta amesema yeye ni mpakwa mafuta. Kwa hivyo kama ni mpakwa mafuta, yeye anafaa. Vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia. Kuna mtu akaambiwa, wewe bwana, Mungu ameniambia ulete shilingi 10,000 nikufanyie maombi. Lete bahasha nikufanyie maombi. Lete kuku nikufanyie maombi. Lete mbuzi nikufanyie maombi. Haijaandikwa kwenye Biblia. Iliandikwa kwenye Biblia ni kwamba wahubiri, bure mmepokea, bure mupeane. Karama za Mungu si za kuuzwa. Sifai kufaidika na maombi ninayofanya juu yako, hapana. Lakini wewe Mkristo lazima ukubali, kama wewe ni Mprotestanti, kama wewe si Mkatoliki wa Kirumi, lazima useme mamlaka yangu yanaanzia wapi? Katika Biblia. Yanaendelea katika Biblia na yanaisha wapi? Biblia. Hili lilikuwa swala la kwanza lililoleta mgawanyiko mkubwa katikati yetu sisi wa Protestanti na wale wanaojiita Wakatoliki. Maajabu na masikitiko ni kwamba Waprotestanti wengi, haswa wale ambao tunawaita abapende, Wapentekote, wengi wanaregea kwenye misingi ya Kikatoliki. Ndugu mmoja akasema kwa akili nyingi sana ya kwamba Wakatoliki wana papa mmoja peke yake.
Abapende wana mapapa wengi. Pastor hili ni papa hapa, ukipiga kona hapo nyuma kuna kanisa, kutakuwa na papa hapo pia ambaye watu wanamuinamia, wanamsalimia na yaani ni wale wale, lakini wanajiita na majina tofauti. Tofauti na Wakatoliki ni kwamba tutapiga kelele zaidi kuliko Wakatoliki. Na tunaimba na vinanda. Hata wao siku hizo wanasema na vinanda, by the way. So hii ilikuwa swala la kwanza lililoleta mgawanyiko kati yetu sisi na Wakatoliki wa Kirumi. Lakini swala la pili lilihusiana na jinsi gani wanadamu wanafaa kuokolewa. Na hili ndilo swala la kuhesabiwa haki. Hili ndilo lilikuwa swala la pili kubwa sana lililoleta mgawanyiko kati ya Waprotestanti na wale Wakatoliki wa Kirumi. Swala la kwanza, mamlaka yako wapi? Maandiko pekee. Kwenye lugha ya kiufundi tunasema formal principle. Lakini material principle, kanuni iliyoleta mgawanyiko haswa ni hili la kuhesabiwa haki. Maana kanisa Katoliki lilikuwa linafundisha hivi: mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu mwenye dhambi anapozaliwa anazaliwa kwenye dhambi kweli, anafanya dhambi kweli. Mpaka hapo tunakubaliana Wakatoliki, kila mtu amezaliwa mwenye, maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Pale tunaanza kutofautiana na Wakatoliki ni hapa. Wakatoliki wanasema wakati mtoto mdogo analetwa kanisani, alafu padre ama papa ama priest anachukua maji na kunyunyiza juu ya yule mtoto kwa sababu ya ubatizo, na asubuhi tumekataa kwamba ile si halali katika maandiko. Anapomnyunyizia yule mtoto maji, wanasema kwa ule ubatizo, ile dhambi ya asili aliyozaliwa nayo huyu mtoto inatolewa katika maisha yake. Sasa ina maana kwamba ubatizo wa maji kwa mtoto mdogo unamtolea dhambi, lakini hamna shida. Wakatoliki wanasema baada ya kwamba ametolewa ile dhambi ya asili, dhambi ya Adamu, hana tena baada ya kubatizwa. Wanasema huyu bwana ataendelea kuishi na kutenda dhambi zake mwenyewe, lakini anapotenda zile dhambi sasa ndio wanapeana kitubio kile. Ukitenda dhambi zingine, na dhambi ziko mara mbili kwa kanisa la Katoliki, kuna dhambi za kifo na dhambi ambazo ni ndogo ndogo. Lugha ya King'eng'e, lugha ya kiufundi wanasema mortal sin, alafu wanasema venial sin, dhambi ya kifo na dhambi ndogo ndogo. Hakuna dhambi ndogo mbele za Mola, dhambi zote ni. Kwani hamjui nyimbo? Mlisahau? Dhambi kubwa ni kama kuua mtu vile. Ile wanasema ni dhambi ambayo inaua neema ya wokovu ndani ya maisha ya mtu. Wakatoliki hao. Hiyo neema ilikuja lini? Wakati ulinyunyiziwa maji, dhambi ya damu ikatolewa, neema ya wokovu ikawekwa ndani. Hata ukiua mtu, dhambi hiyo inatoa ile neema, ndio maana inaitwa dhambi ya kifo, mortal sin. Lakini kuna dhambi ndogo ndogo kama uongo, kama uchoyo, hizi si kubwa, hizi hapana jali. Njoo kwa kitubio. Ukija kwa kitubio useme Papa, naomba radhi, nimetenda dhambi, basi unasamehewa. Wanakuambia nenda omba Maria Mtakatifu mara mbili, omba ile Baba yetu uliye mbinguni mara tano, alafu peana pesa hizi kwa kanisa, fanya ile ingine inaitwa penance, eh? Matendo ya kuridhia, matendo ya kufidia, fanya matendo mazuri. Na unapozidi kufanya matendo mazuri, basi unapata baraka ya wokovu. So wokovu na kabisa kwa ubatizo. Mbili, kwa kitubio. Tatu, kwa vitendo vya fidia. Lakini wokovu unakuja kwa njia nyingine tena, kwa baraka za watakatifu. Kiingereza tunasema merit of the saints, kwamba kuna wale watakatifu ambao waliishi maisha mazuri sana, maisha ambayo ni mazuri kupita maisha wanavyohitaji kwenda mbinguni. Yaani ukitaka kwenda mbinguni kuna mkoba lazima ujae, mkoba wa matendo mema, unaangaliwa vile unakwenda. Sasa ule mkoba ukijaa unaingia wapi? Mbinguni. Mkoba wa matendo mazuri. Lakini sasa inawezekana kuna mtu kama Roni ndugu yetu aliishi maisha ya utauwa, Mtakatifu, mzuri, hajafanya dhambi. Roni huyu. Na sio tu hajafanya dhambi, amekuwa akisaidia watu na pesa zake, maskini na nani wote. Sasa kuna mema kwenye kapu chake yanayozidi yale ambayo anahitaji yeye kuingia mbinguni. Sasa ako na excess, ako na zaidi, ako na bonga points. Eh? Sasa Roni yule, zile ambazo hahitaji, zile bonga points, zile extra. Ndugu yetu Sami ambaye amepungukiwa kopa chake kijajaa, itabidi akiomba aombe kupitia kwa nani? Kwa Mtakatifu Roni. Mtakatifu Roni. Sasa akiomba kupitia kwa Mtakatifu Roni, Mtakatifu Roni anachukua zile excess zilizo kwenye mkoba wake, amjazie huyu bwana ndiye aingie wapi? Ndio maana Wakatoliki wana hii tabia ya kufanya watakatifu. Juzi walifanya mwanamke mmoja hapa Nyeri kuwa mtakatifu. Sasa nasikia kuna habari ya kumfanya Cardinal Otunga, ndugu yangu anatoka kwetu Cardinal Otunga huyu kuwa sijui pia mtakatifu. Sasa Wakenya watakuwa na saints wao wenyewe. Tukipungukiwa tunaenda kwa Otunga. Otunga bwana, mimi nimelemewa. Weka kidogo, bonga points, jaza. Okoa jahazi. Na anaokoa jahazi. Ndio mfumo wa wokovu katika kanisa Katoliki. Ndugu zetu wana mageuzi wakasema tunaposoma Biblia hatuoni habari ya bonga points, hatuoni. Tunaposoma Biblia hatuoni habari ya mtu kutolewa dhambi kwa sababu ya kunyunyiziwa maji, hatuoni. Tunaposoma Biblia tunaona wokovu unakuja kupitia kwa mwenye dhambi aliye na dhambi kuhesabiwa haki kwa njia si ya matendo, lakini kwa njia ya imani pekee. Na ile ikawa swala la pili ambalo lileta mgawanyiko mkubwa kati ya Waprotestanti na ndugu zetu wa Katoliki. So ni swala muhimu sana, jambo ambalo tutalijadili Jumapili hii na hiyo inayokuja na hizo zingine, zinaelekea moyo wa mgawanyiko mkubwa zaidi kuwahi kufanyika. Niseme hivi, kwa msingi wa fundisho hili ambalo tutahubiri Jumapili hii na ya kesho na ya kesho kutwa, ndio tofauti kati yako wewe na Mkatoliki wa Kirumi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Nasema najaribu kupeana umuhimu wa kile ambacho tutakuwa tunaongea sasa. Hoja ya pili, mkereketwa, mwana mageuzi, kiongozi wa Uprotestanti, mzungu Mjerumani mmoja miaka 500 hiyo, anaitwa Martin Luther. Martin Luther kuhusu swala hili alisimama kidete, akachachamaa juu ya swala hili, akasema hapa hatutoi mguu, hapa hatusongei hata nukta moja, mtuue hapa, mtumalize maisha yetu. Akaandika ile tenzi, A Mighty Fortress is Our God, Mungu wetu ni Mungu mkuu. Akasema juu ya mambo haya, stanza ya mwisho, hata kifo kije, hata njaa ije, watu wangu waniache, familia waende mbali na mimi, juu ya swala hili hatusongi hata nukta moja. Tumechachamaa juu ya swala hili. Kwa nini? Ndugu Martin Luther anasema manake swala hili ndiyo msingi ambao juu yake kanisa linasimama ama linaanguka. Narudia tena, juu ya swala hili kanisa la Kristo linasimama ama linaanguka, juu ya swala la kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Hatujaanza kuieleza, nasisitiza umuhimu wa jambo hili ili kwamba ukalete makini yako katika wiki hizi tatu zinazokuja mbele. Martin Luther anasema juu ya swala hili, si lingine, juu ya swala hili kanisa linasimama ama linaanguka. Ni muhimu sana. Mwingereza mmoja bado yuko hai, anaitwa Stuart Olyott. Vitabu vyake vingi tunasoma hapa shuleni. Stuart Olyott ni mhubiri mzuri sana, na katika mojawapo ya mahubiri yake ndugu Olyott alisema ya kwamba alama kubwa ya kanisa halali la Kristo ni kama kanisa hilo linahubiri kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Mimi nasema hivi, hao ndugu zetu ambao mara nyingi tunawachezea mabezo na stihizai kwamba hawajui ukweli, ni kweli hawajui ukweli. Inaweza kuwa kanisa wanacheza densi, wanaruka ruka kimasai, nenda upande upande, rudi huku na huku, inama, zunguka, inuka, wanaweza fanya vitu hivyo vyote, Wanaweza waseme kwa lugha, na sisi hatuamini kwamba lugha ziko leo. Wanaweza waseme kwa lugha, lakini kama wanafundisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani pekee kihalali, hilo ni kanisa la Kristo. Sio Tolles anasema hilo ni kanisa la Kristo. Inawezekana ya kwamba sisi tu kanisa la mageuzi, tuhubiri injili ya neema, hatufanyi mbwembwe na vituko. Ni kweli hatufanyi desturi zile za zamani alizozungumzia ndugu yetu Selemani hapa, kupiga watu mieleka waanguke, sijui wafanye nini wachafu. Hatufanyi vile vitu. Twaimba kwa tenzi, tuna ustaarabu, tunaungwana na mambo haya yote, lakini kama fundisho la kuhesabiwa haki kupitia kwa imani haliko kwetu, pamoja na hizo zote tunafanya, sisi sio kanisa la Kikristo. Ndio umuhimu wa swala hili. Na hii ina maana pia ya kwamba wengi wetu ambao wanafanya mambo mengine yote mazuri, wameshika mafundisho mengine yote, lakini hili hawajalishika, bado hawajafikia Ukristo. Nasema nini ndugu wapenzi? Nasema Ukristo wako unahalalishwa ama kuharamishwa juu ya msingi wa fundisho hili. Narudia, Ukristo wako unahalalishwa ama kuharamishwa juu ya msingi wa fundisho hili. Nauliza swali, tunafaa kulishika ama hatufai kulishika? Nijibu. Tunafaa tulifuate, tulielewe ama haitufai kulielewa? Ndugu mmoja aliyeishi miaka baada michache tu kidogo baada ya ndugu yetu Martin Luther, huyu naye alikuwa ni Mfaransa, ndugu Mfaransa, miongoni mwa viongozi wale wa mageuzi. Ndugu huyu Mfaransa alisema yeye mwenyewe ya kwamba fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani pekee ndiyo kile kigezo ambacho mlango unageukia. Kigezo ambacho mlango unageukia. Wale ambao sote tuko ndani ya nyumba hii, kuna mlango hapa, kuna mlango wa ofisi ile, kuna mlango wa nje, alafu kuna mlango huu wa nyuma. Ni kweli? Kwa nini ule mlango ukiusukuma unaenda na ukirudisha unafunga? Kuna vile vitu vimewekwa pale, vigezo. Kiingereza tunaita hinges. Hinges. Alright? Vile vichuma vidogo ambavyo vimeshikilia mlango kwenye mbao. Fungua mlango inafunguka, ukifunga inafunga. Calvin anasema fundisho hili la kuhesabiwa haki kwa njia ya imani pekee ndiyo kile kigezo ambacho kwacho mlango aidha unafunguka ama unafungika kwa ajili ya wokovu. Mtu anaokoka kwa msingi huu, mtu haokoki kwa msingi huu. Lakini kuna zaidi. Tunapozidi kueleza habari hii ya kuhesabiwa haki kupitia kwa imani, miaka michache, inapata miaka 4 labda ni 5 imepita, ndugu yetu Barnabas, mchungaji wa Mombasa, alihubiri kwenye madhabahu haya. Na nakumbuka vizuri, sijawahi sahau ujumbe ule. Alieleza kuhesabiwa haki kwa njia ya imani kwa maneno ya Kiingereza alisema, it is the active ingredient in the gospel pill. Kiswahili ndicho chembe chembe kinachofanya tofauti katika hii tembe ya dawa inayoitwa Injili. Na wengi wetu tumemeza dawa, ni kweli si kweli? Inaweza kuwa dawa ya malaria queen, coma queen, dawa queen, chloroquine na hizo queen zingine zote. Ama inaweza kuwa Panadol, alafu inaweza kuwa mara moja. Ukisoma kibandiko cha ile dawa utaona pale wameandika active ingredient, alafu atakwambia codeine 5%. Ndio maana daktari anakuambianga tutakugeuzia dawa hii ya kiwango kidogo haijakutosha, manake chembe chembe kinachofanya tofauti ndani yake ni kidogo.
Tutakupatia dawa ambayo chembe chembe inayofanya tofauti ni kubwa. Anasema ndugu yetu Barnabas ya kwamba kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ndiyo chembe chembe kwenye ile tembe ya dawa ya Injili. Yaani maana yake ni kwamba unaona dawa ile unameza, dawa unameza wewe, ama chakula, wacha tuache dawa, chakula unachokula, naomba nitumie lugha ambayo si nzuri sana, alright? Inakaanga kwa tumbo siku zote. Baada ya muda mchache kile chakula kinapata njia hapa south na inaenda. Sasa babangu marehemu alikuwa anapenda kusema chakula unakula sasa hivi unaikula ukipenda sana, ni tamu, unasikia lakini ikitoka uitaki, maanake si nzuri. Sasa nauliza, inayobaki kwenye mwili ni kubwa kuliko inayotoka, ama inayotoka ni kubwa kuliko inayobaki kwenye mwili? Inayotoka ni kubwa, inayobaki kwenye mwili ni chembe chembe kidogo sana. Mwili unapokula na kutafuna unarahisishia mwili kazi, alafu ile chakula inaingia kwenye tumbo, kwenye tumbo pia inapigwa pigwa, alafu kuna chembe chembe zile wanaita vitamini, sawa, wanaita protein, wanaita carbohydrate, wanaita zinc, wanaita foliage, sijui wanaita nini, zile zinaitwa chembe chembe. Hawa kina Elizabeth na dada yetu huyu Millicent wana kampuni ambayo wanauza madawa kwenye tembe, lakini zile tembe ni kwamba ni ile tu chakula tunakulanga, lakini wamechukua the active ingredient wakaiconcentrate kwenye pill. Ndio maana inaitwa natural medication. Tumeingia kwenye somo la biology kidogo hapo. Maana yake ni kwamba unapokula chakula nyingi haikufai, na hii ndio maana siku hizi mke wangu atakwambia sili hivi hivi tu na nala vizuri, najaribu niangalie chakula gani nala. Utanipata nimekasima mlima because hainisaidii. By the way, unajiumiza. Na unajiumiza. Ndugu zetu ambao mlima sima imewekwa mlima hawaonani na ule mwingine mpaka watoboe shimo ndo waanze kuna. Una ile chakula nyingi yake inakwenda waste. Mwili haitumii kabisa. Wewe na mtu ambaye anakula chakula saizi ya ngumi mnafanana tu, ni kwamba wewe unaenda hasara zaidi. Eh? Na kwa nini wazungu wanaishi muda mrefu? Awali vile sisi tunapatia mwili kazi. Unapowekea chakula mingi ndani, mwili unafanya kazi nzito. Na tunazeeka upesi, tunapata matatizo ya haraka. Hii si darasa ya afya, ni injili na tanguliza. Anyway, kile nasema ni kwamba ndani ya chakula kingi unachokula, chembe chembe inaleta tofauti ni kidogo. Sasa Barnabas alikuwa anasema ya kwamba tunapohubiri injili, injili ni kubwa, maneno ni mengi, mistari ni mingi, lakini kile chembe chembe cha muhimu kinachomleta mtu katika Mungu ni habari hii ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Nyingine yote inaweza toka, lakini hii inabaki kwenye mwili kusaidia mwili wa kiroho. Sasa basi ni muhimu sana swala hili ambalo tunazungumzia. Ndio nikasema tukifanya interview kanisani, huwa tunajaribu kuangalia una ufahamu gani juu ya fundisho hili la kuhesabiwa haki kupitia kwa imani. Ufahamu wako umefikia wapi kwenye fundisho hili? Hii ina maana hata interview itakayofanyia wewe itategemea swala hili. Kwa hivyo kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Lakini na jambo moja la kusema, alafu tuelekee kumaliza. Jambo hili ambalo nasema ni hili. Nitaisoma pale niliandika. Umenisikia mara kadhaa nikisoma mstari kwenye Biblia yangu ya Kiswahili nikibishana na tafsiri fulani. Nake Biblia yangu inatumia neno uadilifu, ile neno la makosa. Sasa lazima tutetee hoja hii, manake neno uadilifu ina maana ya bidii. Nimetia juhudi, nimetia bidii kufikia pahali fulani, kufanya jambo fulani.
Hiyo ni kinyume na kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni kama kule mtu amehesabiwa. Na kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 15, Mwanzo 15 mstari wa 6, tunasoma kwamba naye Ibrahimu akamwamini Mungu, na alipomwamini Mungu nini ilifanyika? Come on, nini ilifanyika? Alihesabiwa haki. Warumi mlango wa 5 mstari wa 1, nasi tukishahesabiwa haki kwa njia ya imani tunayo amani pamoja na Mungu kupitia kwa Kristo Yesu. Sasa tufunge habari hizi za leo kwa kusema kuhesabiwa haki kuna maanisha nini? Kuhesabiwa haki kuna maana gani? Naomba Joshua uje. What's your name again? Evans? Huh? Emmanuel. Emmanuel come. Sorry. Huyu bwana Joshua huniita baba. Sawa? Joshua huniita baba huyu. Daddy ndiye anavyosema. Eh? Ni kweli. Bwana we, mimi sina mtoto mkubwa kama huyu. Hiyo ndio ukweli. Mimi mtoto mkubwa namna hii nitoe wapi? Mtoto wangu wa kwanza ako form 1. Ako Lugulu Girls. Eh? Bado ukiniita baba huwa naitika. Kwa sababu namhesabu kuwa mwanangu. Nilimzaa mwenyewe, ana damu yangu ndani yake, lakini ni mwanangu kwa sababu nimemhesabu kuwa mwanangu. Sawa? Hebu kaa, njoo Bwana Emmanuel. Huyu bwana amechukua pesa zangu. Shikilia hii pesa kwa mkono. Ameniibia, ameninyang'anya. Sawa? Ama hakuninyang'anya, alinikopa. Alisema, pasa bwana, mimi kuna mambo kidogo, socks zile zangu zimezeeka zeeka, msiangalie chini. Socks zangu zimezeeka, zimetoboka. Pasta, naomba unikopeshe shilingi 100 nikanunue socks. Nimempa, sikumpatia? Ana deni langu ama ana deni langu? Pesa nazo yeye, sina mimi. Alright, sasa naomba uangalie kinachofanyika. Nimekuja nikamwambia Emmanuel, Emmanuel bwana, wewe ni kijana ya Roni na Roni rafiki yangu na Harry mtendakazi pamoja nami katika kanisa hili. Sasa ile deni mimi nimekusamehe hiyo deni. Usiniregeshe ile pesa. Umekubali? Kabisa? Na mimi pia nimekubali kwa roho safi. Sasa simama hapa. Sasa nauliza, ndugu huyu ana deni langu? Hana. Na pesa zangu anazo, lakini hana deni langu. Mmechanganyikiwa? Pesa zangu anazo ama hana? Na ana deni langu bado? Hana. Lakini pesa anazo, deni hana. Inakuwaje pesa anazo na deni hana? Nimemsamehe ile deni, nimemhesabu kwamba hana, ingawa ako nayo deni, lakini nimemhesabu kwamba hana. Kuhesabiwa haki kuna maana ya kwamba haki sina, lakini nahesabiwa kama niko nayo, lakini sina.
Nimekupea, nenda kule samaki. Kama ingekuwa elfu ningesema irudi. Lakini kwa sababu ni 100. Pesa ni ngumu kupata kwa hii dunia bwana. Wangapi hapa mko na M-Pesa? Ushawahi kupokea M-Pesa? Ha? M-Pesa, huduma ya simu ile. Sasa basi nimechukua simu yangu nikasema, Mama Rispa yule hana kitu ya lunch leo. Mama yetu leo atakaa njaa. Haiwezekani. Haifanyiki ngo. Na nikachukua simu yangu nikatafuta Safaricom app nikaipata, nikatafuta namba ya Mama Rispa, nikachukua shilingi 200 nikatransfer kwake. Mama, una pesa ngapi hapa kwa mwili yako? Hauna. Wacha tubadilishe. Wacha tubadilishe hiyo sahihi, wewe pia nimekubariki. Ili useme tena una. Sasa una pesa ngapi? Una 100. Leo nilizibadilisha badilisha, hakuna elfu elfu. Sasa una 100. Ili ununue nguo mpya dukani itakugharimu pesa ngapi? Nguo mpya, hakuna nguo mpya shilingi 100. Kama pesa ngapi? 1500, 2000. Unayo hiyo pesa? Sasa nimeenda kando nikachukua simu yangu. Baada ya kuchukua simu nikarusha 1500 kwenye M-Pesa ya yule mama. Sasa narudi kuuliza swali, okay? Naomba uniambie, una pesa ngapi? Una 1600. Ziko wapi? You see, lakini huioni. Pesa yenyewe huna kwa mkono, lakini unajua uko nayo. Manake imewekwa kwa hazina yako. Hii ndio kuhesabiwa haki. Pesa yenyewe hana, lakini anaamini anayo kwa sababu imewekwa kwenye hazina. Sasa tukisema ya kwamba nina haki ya Kristo, kwamba nina utakatifu wa Kristo, sisemi kwamba ninayo kwa mkono. Mimi mwenyewe ni mwenye dhambi asiyefaa, lakini kwenye hazina yangu mbele za Mungu, hazina yangu ina shilingi 1600, ingawa kwa mkono wangu nina 100 peke yake, kama alivyo navyo huyo mama. Mbele za Mungu akiniangalia mwenyewe najaribu kutenda mazuri, lakini ni kidogo, hayatoshi. Lakini nina hazina nyingine mbali na matendo yangu. Hazina hiyo Kristo alichukua M-Pesa ya kiroho, akachukua matendo yake yote mazuri, akaweka kwenye hazina. Mimi mwenyewe sikufanyia kazi, lakini mbele za Mungu hazina yangu imejaa kamili. Ndio inaitwa kuhesabiwa haki. Ndio nikakataa ile tafsiri ya kuwa mwadilifu. Maanake uadilifu ni kwamba nimejitahidi, nimetenda, nikafikia. Credited. Hii ndio kuhesabiwa haki. Maandiko yakisema tumehesabiwa haki, haimaanishi kwamba sisi ni watakatifu. Hapana. Ina maana kwamba sisi ni wenye dhambi, lakini Mungu ametuhesabu kuwa watakatifu. Kwa sababu gani anatuhesabu kuwa watakatifu? Manake haangalii mimi, anaangalia ile hazina yangu ya matendo mema. Na kwenye ile hazina Yesu alishakwenda akajaza matendo yake mema. Kwa hivyo nina pesa ambazo kwa mkono wangu sina. Kuhesabiwa haki. Nataka urudie na mimi, kuhesabiwa haki. Rudia mara ya pili, kuhesabiwa haki. Mara ya tatu, kuhesabiwa haki. Usiwahi kusahau fundisho hili, maana ndo moyo wa Ukristo. Ni hapa imani yangu inaharamishwa, ni hapa imani yangu inahalalishwa. Naenda mbinguni kwa msingi gani? Wengine wanasema nitafika mbinguni alafu nimwambie Mungu nilijaribu sana.
Nilijitahidi. Mungu, nilikuwa naenda kanisani kila asubuhi. Nilikuwa napeana pesa kwa maskini. Kwa kazi zote pia siitimizi sheria. Nijapolia na kudhii, hayaishi makosa. Hayaishi makosa. Sasa nitafaulu vipi mimi? Lazima kwa imani niamini ya kwamba hazina yangu mbele za Mungu ina mema ambayo mimi mwenyewe sikuyatenda. Nani aliyatenda yale mema? Sasa mimi Elizabeth nikifika mbinguni nimuone Baba aniulize, Eli, wewe, manake mimi jamaa, mimi najijua. Aminini maneno yangu, sawa? Muamini manake nawapatia ushuhuda wangu mwenyewe. Mimi Eli ni mwenye dhambi, najijua. Sasa usishuku, manake mimi mwenyewe nimekwambia. Again nawaambianga kama mnijui vizuri, ongee nao mama vizuri polepole, mumnunulie chai, atawaambia vitu zingine. Alafu tutafanya kesi nyingine na yeye ya kutoa siri zangu, Na kwenye kesi nitafanya dhambi nyingine tena. No, kile nasema ni kwamba tuna dhambi. Hakuna mtu mwema, la hata mmoja, hakuna. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumaini langu la kuingia uzima wa milele haliwezi kuwa kwenye matendo yangu, haiwezekani. Ni katika ile hazina ambayo Kristo alienda akaeka matendo mema yake mwenyewe, ambaye yanahesabiwa juu yangu. Sina hizo pesa, lakini ziko kwenye hazina yangu. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Sasa kile nimefanya mchana wa leo ni kukuonyesha umuhimu wa fundisho hili katika mfumo wa imani ya Kikristo na katika wokovu wako mwenyewe. Sasa Jumapili ijayo nataka nieleze kimaandiko kuhesabiwa haki kunatokea vipi na ni kwa msingi gani na ni kwa nini tunahitaji kuhesabiwa haki. Jumapili nyingine nitaongea kuhusu matokeo ya kuhesabiwa haki. Mtu akihesabiwa haki, matokeo ni gani? So leo nimetanguliza na umuhimu wa jambo hili. Jumapili ijayo nataka nieleze kuhesabiwa haki ni nini, inakuja kwa msingi gani, sababu gani tunahitaji kuhesabiwa haki. Lakini ya mwisho nitaongea kuhusu matokeo, matunda ya kuhesabiwa haki. Tusimame tumalize.